Wakili na familia yake wako salama.
Najivunia sana kuwa na kijana bora kama wewe. Ninachokuomba, usisahau kumsaidia mdogo wako Chris. Pia kumbuka usalama wake ni jukumu lako wewe. Na ile kampuni, nyinyi ndiye warithi kamili. Usisahau hilo.
Sawa baba.
Kumbuka wewe ndio first born wangu. Umenielewa?
Sikitu mwanangu. Yaani bado unapoteza muda wako kujiuliza nani sahihi kati ya Chris au Nagwa? Mungu wangu. Sikudhani mwanangu kama una upungufu wa akili kiasi hiki. Unashindwa kutofautisha pumba na mchele.
Mama, shida sio kutofautisha. Shida ni kuchagua kipi na kihitaji.
Sikitu mwanangu. Ni rahisi sana mtu kuacha kitu anachokipenda kwa ajili ya pesa. Ila ni ngumu sana mtu kuacha pesa kwa sababu ya kitu anachokipenda. Sijui umenielewa?
Mamangu, kwa sasa akili yangu haiwazi kabisa kuhusu pesa. Inawaza kuhusu mapenzi ya pande zote mbili.
Mwanangu wewe. Hivi una uwezo gani wa kumiliki wanaume wawili? Hebu chagua mmoja basi. Au ndo akili yako bado iko kwa huyo Nagwa wako? Turudi kule kule tulikotoka, si ndio? Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa anazaa dume. Kuna nini tena?
Ni nani huyo muhimu muhimu usiku huu anapigiwa simu na hapokei?
Natumai umeshakipata ulichokitaka. Naomba unipatie hiyo pesa nimpeleke mume wangu hospitali akafanya operation.
Pole sana. Nenda kamuuguze mumeo.
Mama. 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 Mary. Mama. Jamani. Mama. Mama. Jamani. Shida nini mama, unanisikia?
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Kausha. Oya wewe sikiliza Kaniki. Tulia, kausha. Oya kesi ya kwangu mimi naenda kusomea kiuni. Kwa hiyo yeye mazingira umechukulia poa eh? Kwa mchumba wangu umeenda kumpa broiler, si ndio? Nakuuliza nijibu.
Hamna kicha wangu, hamna bwana.
Imekuwaje?
Unadhani cha kusema au zaidi ya kujilimbwasa. Kwanza mtoto snitch huyu anafagilia, anapeleka mapochopocho huko na beach boy anaona shega, anakusahau mulipo maisha mabovu unateseka, msomee.
Oya sikiliza mdogo wangu, unanijua. Unanijua Kaniki. Usela nimekufundisha mimi eh? Uni nakufundisha mimi eh? Kwa kitobo tu umeenda kumpa ile mchumba wangu, si ndio? Oya mbichi boy napambana dogo zangu nyinyi mnajua. Si unajua si? Mimi naishi maisha mabovu. Wewe unaelewa Kaniki? Kitu gani ambacho kijui? Niambie. Oya, nakuongea na wewe unajua unajibu, wajibu maisha kiuni kweli ujue.
Hapa je tushampangia ndombolo kibao afa akutoa mchizi. Anafagilia kisa ofisa, anapila kali na black mamba nini kafagilia. So unajua zile.
Sema, oh silite mlamu, mdogo wangu silite mlamu. Mlamu umempa huyo kishanta tu, mtoto mdogo tu. Umempa mchumba wangu mimi, alafu unachukulia baridi. Oya. Oya, oya Kaniki umevuka mipaka mdogo wangu. Yaani ulipochanganya umejichanganya ujue. Kaniki, unachukulia niambie oya niambie mshamba na ngapi?
Baridi basi.
Sema mshamba na ngapi? Sema, nipe maelekezo.
Baridi nakupanga. Baridi basi.
Toa kodi.
Wa mimi mchiziboti sielewi chochote ndio maana nimenuna muda wote yani kicha wangu, si unajua vile.
Safi. Safi. Kwa mdogo wangu sasa hivi tunapigana password. Yaani kwamba wewe sasa hivi huwezi kuelewa mazingira yote, si ndio maana yake nakuuliza. Oya. Si nimeamua kwa hivi, mdogo wangu chukua time ondoka kabla sijakuumiza.
Oya vipi mwanangu?
Oya tochwa, oya mimi usiniite mlamu mimi. Tucheke, chukua time toka. Ondoka. Oya jini alijenipanda mdogo. Chekecha toka. Ondoka basi. Sepa. Oya nitakuumiza mdogo wangu. Oya toka ondoka. Kishanda oya wewe nitakuja kumuua mtu. Wadogo zangu nitakuja oya mtoto mdogo akuja kunituma mimi shule. Mchumba wangu ujue ule. Tutaumizana wadogo zangu ujue. Nileteni umama.
Salute.
Hai. Hai.
Ai.
Ah, msiletee hizo bwana, mnajamba vitani sometime bwana wadogo zangu.
Ai.
Sema nini sipendi dharau. Nakuja kumuua mtu.
Baba, karibu.
Asante. Sikitu nimemkuta.
Sikitu yupo. Sikitu.
Chris, umekuja kufanya nini? Mbona sio muelewa?
Sio rahisi kama unavyodhani.
Chris, ni hatari sana wewe kuendelea kuja hapa. Na naomba kuanzia sasa usitishe kila kitu. Kwa sababu hapo mwanzo palikuwepo na vijana walitamani kuingia kwenye mahusiano na mimi. Lakini walifanyiwa kitu kibaya ambacho hakiwezi kuelezeka hata mbele za jamii. Sitamani na wewe yakukuta yaliyowakuta hao. Naomba unielewe.
Sikitu, nakupenda sana na najua unalijua hilo, na hakuna chochote kitachofanya nisitishe mapenzi yangu kwako. Naomba nikuulize kitu, unanipenda?
Hakuna ninachokijua. Nilimkuta tu ameanguka chini. Ila mimi zaidi na pressure, lakini madaktari wameniambia kuwa amepata koma kutokana na mshtuko aliopata.
Kwa hiyo tunafanyaje Irene?
Haipaswi kuishia hapa. Inabidi nimkabidhi mama kwa daktari ili awe chini ya uangalizi wao, kwa sababu hata kama nikimpeleka nyumbani hakuna atakayemwangalia.
Sikitu. Vipi? Sogea huku bwana.
Vipi, mbona kama hivyo? Sikitu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu pia una kila sifa kukaa na kila mwanaume na akakusifia na uzuri wako. Lakini unajua ni jinsi gani vile nakupenda. Mbona uko hivyo?
Nafurahi kusikia sifa zote juu yangu. Pia sikutegemea kuwa utakuwa umebadilika kiasi hiki. Hadi najiuliza, hivi ndio Nagwa wangu kweli huyu?
Tunachotaka kujua sisi ni nani anayekutumia.
Sasa hivi mnavyonipiga ndo mnadhani naweza nikasema? Siwezi kusema chochote.
Bosi, mimi nadhani ungeheshimu mawazo ya Sikitu kwa ajili ya usalama wako.
Kama nitakubaliana naye, itaonyesha dhahiri kuwa simpendi. Inaonekana wewe hujui mengi kuhusu mapenzi. Mitihani kama hii mtu anapaswa kuishinda kwa kutiwa moyo. Kama ataniona kwenye wakati mgumu kama huu, basi ni chachu ya kuongeza hisia za Siwa juu yangu. Na pia nisipoenda, nitakuwa nimempa nafasi huyo jamaa, maana muda mwingi atakuwa yuko na Siwa.
Sikuwa na maana mbaya, ni hali tu ya kutetea ugali wangu, maana kama utapata matatizo sitakuwa na sababu ya kuwaeleza matatizo umeyapatia wapi.
Acha niende. Kuhusu baba na mama niachie mimi.
Oa, nimeingia pale unaambia nikakuta kwanza nalialia afu nikawavutia nikamwambia nyenye vinega hapa mimi nataka mali zangu niondoke kabla ile.
Oh, sela sela.
Oa.
Mza mwenyewe anatoka mama yule pale.
Ndio yule mboi.
Yule pale.
Mbona tunazuiana njia?
Oyo mboi. Kwa ndo umetoka kwako ushuani umekuja uswahilini kwetu kutafuta mademu zetu, si ndio? Unapoulizwa inabidi ujibu.
Oh, Nagwa afu mpaka anakuweza huyu simba anaunguruma mbwa anabwekaje?
Oh. Kumbe wewe ndiye unailazimisha mapenzi kwa Sikitu, si ndio?
Unasemaje wewe kitobo wewe? Sikia wewe. Sawa. Huu utawala wangu. Alafu unapoingia kwenye utawala wangu, jua kabisa umekutana na mtu scofield. Kinega wewe. Unaona ni
Nini sasa?
Nini kuhusu nini? Huu mshamba tu kinega anaingiaje kwenye mtaa wangu afu anakuja anatamba. Oe omboi. Ah, maisha yangu afu muone hichi kitaa, kitaa changu hichi. Mimi muda wote naweza kukufokoa afu mshamba wote anaweza kuongea, unasemaje mdogo wangu?
Bado poa.
Wewe mwenyewe wewe tulia, unapoambiwa tulia unatulia au nikuvutie? Nikuvutie, sema nikuvutie au? Shankupe wewe.
Basi achana naye. Achana naye.
Niachane nini huyu mtoto huyu wewe? Unapoingia kwenye hii mitaa, kaa mbali na hizi area. Mama na mama, mama yake mdogo shangazi kaja wewe. Twenzetu.
Sikitu.
Wewe. Sikitu sio sikitu hata sukuta. Chukua time.
Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.